Crazy Rocket now available on PMBet.
Mheshimiwa, kwanza hongereni sana. Tumeona leo mambo mazito ambayo yamezungumzwa hapa. Kipi ambacho umekitarajia kizungumzwe na umekisikia kwa upande wako kama kiongozi?
Kwanza kama unafahamu, mkutano huu ni mkutano wa kihistoria, mkutano mkuu wa maalum wa Chama cha Mapinduzi ambao ulikuwa na ajenda kubwa tatu. Ya kwanza kumchagua makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nafasi ambayo ni kubwa na nyeti kwenye chama chetu, baada ya kujiuzulu kwa mzee Kinana. Pili ni kupokea taarifa ya kazi za chama kwa miaka miwili iliyopita, na tatu kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani. Yote hayo ni mambo makubwa tunapoelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kwa maana ya maudhui ya mkutano huu, ajenda zimepangwa vizuri. Mambo yote hayo ni muhimu kwa sababu mnapoenda kwenye uchaguzi lazima safu za uongozi wa chama ngazi ya juu ziwe zimejaa, na kwa sababu kulikuwa na pengo pale la makamu mwenyekiti, na kikatiba makamu mwenyekiti anachaguliwa, lazima achaguliwe na mkutano huu. Kwa hiyo ilikuwa lazima tukae tupendekeze sisi wajumbe wa NEC kwa mkutano huu na kura zipigwe. Kwa hiyo tumekaa leo asubuhi, mimi ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, na tumetafakari na tumepokea mapendekezo ya mwenyekiti wetu na tumeleta kwenye mkutano mkuu huu sisi kama wajumbe wa NEC kwamba mzee wetu, kada wetu, kiongozi wetu mzee Stephen Masato Wasira ndo awe makamu wetu wa mwenyekiti. Kwa hiyo baada ya uchaguzi huu ambao sasa ndo unakamilika, tutakuwa tumekamilisha safu ya uongozi wa juu wa chama chetu. Alafu kama unafahamu, moja ya kazi za Halmashauri Kuu ya Taifa ni kusimamia uendeshaji na utekelezaji wa shughuli za chama za kila siku. Kikao kikubwa kabisa kikatiba chama chetu ni mkutano mkuu. Sasa mkutano mkuu unakutana mara moja kila baada ya miaka 5, na katikati kuna mkutano mwingine mmoja maalum kama kuna uchaguzi. Kwa hiyo mkutano mkuu kwa mantiki ya katiba yetu unachagua miongoni mwake, unatengeneza kamati ya kufanya kazi kwa niaba yake, na kamati hiyo inaitwa National Executive Committee, yani NEC. Kwa hiyo sasa NEC lazima iripoti kwenye huu mkutano kazi zilizofanyika katika kila kipindi. Hiyo ni mahitaji ya kikatiba. Kwa hiyo leo pia kazi moja muhimu ya kikatiba imefanywa ya kupokea utekelezaji wa kazi za chama. Kingine ni kwamba mkutano huu ndio unaopitisha ilani yetu, mkutano mkuu, kwa sababu tunapotengeneza ilani lazima ipitishwe na mkutano mkuu. Kwa hiyo utekelezaji wa ilani lazima pia upokelewe na mkutano mkuu kikatiba. Kwa hiyo hilo pia litafanyika kwa kesho. Kwa hiyo mkutano huu kama anavyoeleza ni mkutano muhimu, lakini ukiondoa maudhui hata hamasa. Unajua tunapoelekea katika uchaguzi, unaona jinsi wana CCM walivyohamasika, jinsi mkutano ulivyoandaliwa vizuri, jinsi ambavyo katika kipindi hiki cha miaka 4 sasa ya uongozi wa rais wetu mpya na mwenyekiti wetu mpya, jinsi ambavyo chama kimeimarika, ilani imetekelezwa vizuri na kwa ukamilifu, na kuna matumaini makubwa sana, sio tu ya ushindi bali ya ustawi wa Watanzania na maendeleo yao. Kwa hiyo ni wakati wa furaha kwa wana CCM. Ni mkutano ni muhimu, lakini pembezoni mwa mkutano ni sherehe vile vile, kwamba nchi yetu ina amani, ina usalama, inaongozwa vizuri, na Watanzania wana matumaini makubwa ya ustawi wao chini ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza ni muhimu kujua historia na muktadha wa chama chetu. Sisi baada ya katiba mpya, baada ya kuundwa kwa chama chetu mwaka 77 na mabadiliko makubwa yaliyofanyika mwaka 82 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi ambapo kukaundwa nafasi ya katibu mkuu wa chama, kwa sababu kabla ya 82 CCM ilikuwa haina katibu mkuu wa chama, ilikuwa inaitwa katibu mtendaji mkuu. Na ukitaka rudi kwenye historia utazame makatibu wakuu wa Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka 82 na makamu wenye viti wa Chama cha Mapinduzi tangu wakati ule. Katibu mkuu wa CCM alikuwa wa kwanza alikuwa Mzee Rashid Mfaume Kawawa. Baadaye akaja akawa Horace Kolimba, akaja akawa Gama, akawa Mzee Mangula, baadaye akawa Yusuf Makamba, baadaye akawa Kinana, baadaye akawa Bashiru Chongolo, na sasa Comrade Nchimbi. Sasa rudi angalia makamu wenye viti Naangalia profile yao kiumri.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Mzee John Malecela, Mzee Pius Msekwa, Mzee Rashid Mfaume Kawawa baada ya kuwa katibu mkuu, Mzee Pius Msekwa baada ya kuwa katibu mtendaji zamani na baada ya kuwa spika na kustaafu ndo akaja akawa makamu mwenyekiti.
Ndio.
Mzee Kinana mwenyewe. Hebu niambie profile kiumri ya nafasi ya makamu mwenyekiti huwa ni ipi?
Wote wanakuwa na umri mkubwa. Kwa nini?
Naam. Kwa hiyo kwanza tukubaliane kilichofanyika sio cha ajabu.
Ndio.
Sawa?
Ndio. Ila kwa nini?
Kwa sababu ya mlolongo na wa nafasi hiyo.
Okay. Okay.
Kwa sababu majukumu ya nafasi ya makamu mwenyekiti kwa katiba yetu ni mahususi. Sawa? Ni kumsaidia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi uendeshaji wa shughuli za chama. Utendaji upo kwa nani? Katibu mkuu na secretariat.
Kwa katibu.
Sawa? Makamu mwenyekiti ni kusimamia kamati ya maadili kwa mfano, kwa ndo mwenyekiti wa kamati ndogo ya maadili ya chama, kumsaidia mwenyekiti kuendesha vikao, kusuluhisha migogoro, kuingilia kwenye siasa kama kuna changamoto hapa na pale, na kueneza siasa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sio kazi ya kubeba zege kabisa. Ingekuwa labda Mzee Wasira amekuwa leo katibu mkuu wa chama, tungeweza kusema jamani, nini kinaendelea? Lakini umri wake na profile ya kazi ya makamu mwenyekiti, na ukiangalia nyuma kwenye historia ni sahihi kabisa. Sawa.